Karibu sana kwenye kipindi cha Shajara, na leo ni Jumapili ambapo tunaendelea na story nzuri sana ya Conrad Coy au nasema Conrad Kennedy Coy, Coy Mzungu unavyomfahamu wewe, mcheshi, lakini story ya maisha yake alivyoanza, shajara ya maisha yake mpaka hapa ametuambia ana shajara nyingi sana. Kama ulikosa weekend iliyopita, nakwambia nenda YouTube, okay, Jumapili iliyopita utakuta part 1 ya kipindi hiki. Tupo kwake ofisini kwake, mojawapo ya vitu ambavyo ameweza kuendeleza kwenye maisha yake baada ya kujitafuta na amejipata. Anasema ni unajitafuta hadi unajipata, na sasa hivi tunatakiwa kuenda kwenye part 2. Sitaki kuongea sana, lakini nataka kumkaribisha tena Conrad Kennedy Coy ili atuingize kwenye part 2 ya story yake. Tulikuwa tumefikia wapi? Naitwa Baby Kabai, nakaribisha sana kwenye Shajara moja kwa moja, tuendelee.
Akanirudisha Uganda, akaniadapt kabisa. Akamwomba bishop, akamwambia mimi huyu atakuwa mwanangu, nitagharamikia kila kitu. Kwa kila gharama zake zote zitakuwa juu yangu. Yule mama, kumbuka yule wa kwanza yule, amelipia ada mpaka form 4. Nimemaliza. Amenirudisha Uganda mzungu, nimerudi Uganda, nikaendelea kusoma Uganda, nikaendelea kusoma Uganda, nikaendelea kusoma Uganda, nikarudi. Nimerudi, mdogo wangu akasoma pale naye mpaka akamaliza form 4. Yule anayenifuata mimi. Akamaliza form 4, alipomaliza form 4 akafaulu kwenda Pugu Boys. Alipofaulu kwenda Pugu Boys, akamuomba mama. Mama kumbuka akapanga Bunju. Akamwomba mama, akamwambia mama, mimi naomba nirudi nyumbani. Sitaki kukaa tena pale center. Nimekuwa ni mkubwa sasa hivi. Akamwambia sawa. Mama mdogo wangu akatoka pale akarudi nyumbani kwa mama. Nimerudi nyumbani kwa mama, mimi nimeenda kule, nimerudi, nimemaliza form 6. Nimemaliza form 6. Yule mzungu akaniambia, akanataka niendelee kuendelea kusoma pale kule. Nikamwambia bwana, hapo nimefaulu kwenda Makerere. Nimefaulu kwenda Kampala University. Nikamwambia mimi nataka kumsaidia mama yangu. Mama ana vitu vingi vya kufanya. Hapo baba ameshafikia hatua mbaya sana, amekonda sana, hali yake ni mbaya sana.
Ameweza kuongea,
Hajarudi kuongea kabisa, amekuwa kama kichaa kabisa kabisa. Kwa hiyo ni wa kufunga tu, kama ukimwachia na ukuta makopo na nini. Kwa hiyo sisi tukawa tunamfunga pale nyumbani.
anakula.
Analishwa. Analishwa na nini na nini. Ikaenda mimi nilivyomaliza form 6 nikarudi, nilivyorudi nikamwambia mimi nataka kumsaidia mama yangu. Akasema sawa. Na mimi nilimwambia mama, mimi nikimaliza form 6 sitaki kuendelea na chuo, nataka nifanye kazi ili nikusaidie huku nyumbani maisha mambo yawe tofauti. Kwa hiyo nilivyomaliza form 6 nikarudi huku, nikaa nasema sasa namsaidia mama kwenye nini? Mimi mama amekuwa ananisindikiza kwenye kila ninachomwambia nafanya. Mimi I was dancing. Yaani dancing ndio ilikuwa career yangu ambayo naona ndo nitakayofanya. Mama yangu amenipeleka karibia kila sehemu aliyokuwa anajua kabisa dancing itanisaidia. Kwa hiyo nilivyorudi nikamwambia nataka kuigiza, nataka kufanya movie. Akaambia ngoja nikupeleke, kuna vikundi vya movie, wanasajiligi watu, wanakuwa chini ya hivyo vikundi, then baadaye ndo wanapata hizo movie, wanaingia kwenye maigizo hayo. Akanipeleka kwa Dotnata. Nikajiunga kwenye kikundi cha Dotnata. Nikaanza kuwa nafanya mazoezi kwenye kikundi cha Dotnata, nikajiunga, tukaanza kufanya movie na nini. Dotnata kama amenipenda sana. Tukaanza kufanya movie, tukafanya movie inaitwa Bongo Mafia, tukafanya movie inaitwa Muay Thai. Nikajikuta nimeingia kwenye sanaa na mama yangu akawa ananisindikiza. Sasa mama akaniambia nisiache kudance sababu nilikuwa najua sana. Kwa akaniambia usiache na kudance, peleka na huku, ifanye hivi dancing. Kwa hiyo nikaa nampeleka mama yangu kwenye matamasha ambayo yanaandaliwa, mimi naenda kwa ajili ya kudance. Hivyo ikaenda ikaenda ikaenda. Siku moja nikiwa na dance kanisani, akaniona kaka mmoja anaitwa Joshua Macha, marehemu sasa hivi, rest in peace. Akaniambia, una passion sana ya kudance. Bahati nzuri una dance gospel. Mimi na matamasha fulani naweza nakuwa nakupeleka, huo unaenda kuna watu ambao na matamasha yao, kuna tamasha ilikuwa inaitwa Jeans and T-shirt, ambaye wana exposure ya kuelewa unachokifanya, ama kanisa mengine haya wanaona kama unafanya kitu ambacho sio cha kanisani. Kwa nitakupeleka, akanipeleka hiyo Jeans and T-shirt, nikaa naenda kule nafanya matamasha, na yeye alikuwa anakodisha mziki. Akaniambia na nitakufundisha kufanya sound engineering ili ukienda una set vyombo tutapata hela, lakini pia utafanya dancing. Kwa mimi nikaa naenda kwenye pale nafanya sound engineering, nafanya setup ya muziki, then amenifundisha mpaka nikajua. Akanambia uje ukae kwangu. Mimi na boys quarter pale nyumbani unaweza ukakaa. Kwao ni nyumba ni kubwa kweli, walikuwa matajiri sana.
Boys Quarter akatafuta nyumba pale, akaniambia tukae pale. Nikaanza kukaa pale. Nikamwambia mamangu, nikamwambia mama, kuna bro mmoja hivi ananisaidia sana, na amenisaidia mimi kuingia kwenye dancing kule. Nikamweleza sound engineering, sasa hivi nakodisha vyombo, naweza kufanya setup na nini. Akaniambia sasa safi. Well, nimerudi, nimekuja nimeishi na Joshua Macha, naishi na Joshua Macha, naishi na Joshua Macha. Lakini passion yangu mimi Kunduchi.
Mnaishi wapi? Kunduchi, okay.
Since nilisaidiwa kwenye kituo cha yatima pale, nimesaidiwa every corner, nilikuwa naona nasaidiwa tu. Nilikuwa natamani sana kusaidia. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho I have it in mind mpaka nakiimba. Sasa mimi nikipata hela, mimi nitasaidia watu sana. Mimi nikipata hela, mimi nitakuwa nasaidia watu sana. Mimi nitatamani niwe nasaidia watu sana. Mpaka nikajitunga jina najiita Daraja. Yaani mimi nitakuwa daraja. Watu wanatakiwa wapite waende sehemu, they have to go somewhere. Haya maneno nilikuwa najitamkia, nilikuwa sijui nguvu yake. Kumbuka nimeweza form 6 na nini na nini, ndo naishi kwa Joshua Macha. Joshua Macha nikamwambiaje? Na bro, mimi sasa hivi naona umeshani equip kwenye vitu vingi. Kwa nini siende nikapanga? Akasema ni mapema sana kupanga, wewe una kipato bado. Nikamwambia sasa ili nipate kipato inabidi niwe sehemu ambayo natakiwa nipate kipato ili niweze kuaccommodate that life. Joshua Macha akanipa mashuka, akanipa mashuka, akanipa na mapazia. Nikamwambia haya mapazia utaenda utaweka ukutani. Dada yangu mkubwa akanipa kitanda. Akaniambia bwana utachukua kitanda hiki. Nikachukua kile kitanda nikaenda kuanza maisha. Sasa kile kitanda sikuweza kukifunga kwa sababu sikuwa na godoro. Ni kitanda tu naye mwenyewe alikuwa amekihifadhi store.
Yes. Yeah.
Akaniambia bwana hichi kitanda ukikifunga nadhani kinaweza kukaa. Kweli nikakichukua kitanda nikaenda nikakiweka nikakisimamisha kwenye kona.
Yeah.
Nikatandika langu carpet na hii hapa nikakaa pale. Mimi kila sehemu nilikuwa naenda namtafuta mdogo wangu kwanza. Yule mdogo wangu ananifuata ili asiwe mzigo kwa mama. Kwa namwambia Clay aje tuishi.
Clay. Yeah.
Nikaenda nikamchukua Clay nikamwambia mama tuishi naye. Mama akasema sasa mtaishije huko? Yaani mtakuwa mnaishije? Na mama, wewe katika mazingira yote magumu mbona umeishi? Si tutaishi. Wewe acha sisi tukakae pale. Tukakaa pale. Tukiwa pale mimi nilikuwa nakodisha vyombo. Watu wakawa wanakuja wanafanya ma MC kwenye harusi, tumekodisha vyombo na kuja nafanya setup na nini ma MC. Nikasema ila hichi kitu naweza kukifanya. Nikamwambia Joshua Macha. Bado vyombo vile vile Joshua Macha, I'm taking care of them. Nikamwambia Joshua Macha, sasa hivi nikiwa nakodisha vyombo mtu akiwa anataka UMC, napiga na UMC. Akaambia sasa inabidi uwe na visuti suti na nini. Kwa nikaenda naenda Karume natafuta makoti na suruali na nini, naonekana nina suti. Kwa hiyo nawaambia bwana hapa sasa hivi nitakuwa napiga UMC nakodisha na vyombo tumepata hela. Sasa ili mtu aweze kunichukua mimi kama MC, namwambia nina vyombo lakini UMC itakuwa cheaper akinichukua mimi. Kwa hiyo nikaa nalipo UMC 100,000 nakodisha na vyombo kutokana na size ya vyombo, idadi vyombo mtu anavyotaka.
Yes.
Kwa hiyo nikaanza kupiga UMC huku nafanya na kodisha na vyombo na nafanya na udereva kwa yule dada. Asubuhi nampeleka mtoto shule, namrudisha, nikishamrudisha muda wa kumfuata, muda wa shule naenda namfuata, namrudisha. Nikiwa na event mara nyingi sana weekend ndio kwa nakodisha vyombo. Nikiwa na event Ijumaa mwisho wa mwezi. No, kila Ijumaa tukawa tunakodisha vyombo hapo Tehila. Kwa tukawa naenda nafunga vyombo pale na nini, siku moja Tehila pale nimekodisha vyombo nikadance. Washikaji pale wakashangaa. Huyu jamaa alikuwa anatufungia vyombo kumbe ni dancer. Yaani wakashangaa. Yaani they became my friend just in a blink of an eye they were all my friends. Wow, so you've been dancing all this time and you're quiet na nini? Ulikuwa na event na ulikuwa na sherehe fulani hivi, nikawaomba, nikamwambia naomba mimi najua kudance. I can dance. Nikaenda nikadance nyimbo ile ile ambayo nilikuwa naimba kule ya kanisani ile ya Franklin.
Kanisani. Ya Kirk Franklin.
Nikaja nikaidance pale and they were shocked.
Whoa.
Kwa I became, yani nikawa friends na wale watu ghafla. Wakawa kila nikileta vyombo pale wananiambia basi na leo utakupa session ya kudance. Kwa nikajikuta nimeingia kwenye ile group na nini, baadaye tukaform group lingine likawa inaitwa House of Kinetics la dancing. Dancing ikaenda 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 ikaenda. Long story short, maisha mimi nimepanga pale pale nilivyopanga nilimchukua Clay. Nilivyomchukua Clay, mimi nilikuwa na tendency kwa sababu nilikuwa na passion sana kusaidia. Nilikuwa na tendency every weekend naenda Kariakoo.
Okay.
Nikifika Kariakoo naenda nawaomba watoto wale wanaokota vitu mtaani na nini. Nawaambia I know what you're doing. Najua maisha yenu. Yaani mimi nimeishi haya maisha. Kwa nawachukua na wakusanya, nanunua vijuisi vile. Juisi na vikeki keki, tunakaa tunakula, naanza kuambia kila mmoja. Na daftari. Naambia niandikieni mnataka nini.
Kama doni hapo, mimi nimekuja kama doni. Niandikieni mnataka nini. Kuna mtoto akawa anaandika shule mwaka mzima. Kila nikienda weekend yeye anaandika shule. Wenzake wanaandika viatu, t-shirt, nini, yeye anaandika shule.
Na okay.
Kila nikienda anaandika shule. Kila nikienda anaandika shule. Siku moja nimeenda nikasema, huyu dogo, hebu ngoja nimuite niongee naye. Sio rahisi mtu kuwa anaandika shule hivi. Nikamwambia wazazi vipi? Akaniambia mimi mamangu alifariki. Mimi mama namjua mamangu tu, baba simjui. Mamangu naye alikuwa mtu wa mtaani. Alivyofariki mimi nilipelekwa kwa bibi, bibi akafariki ndio nikaingia mtaani kuja kuomba omba ili niweze kuishi, lakini mimi natamani kwenda shule, nimaliza la saba. Natamani sana kusoma. Nikaambia sawa. Nikikuchukua utasoma? Akanambia sawa. Akanambia bro, mimi nitasoma. Mimi natamani kweli kusoma. Sasa mimi najua tendency ya watoto wa mtaani. Wengi wameshaharibiwa mentality yao ile imeshawaharibu. Kwa wengi ni ngumu kumchukua akaja nyumbani ukamwambia akae kwenye system ya nyumbani.
Ya nyumbani, yeah.
Kwa nikaa najua technical tu nikasema huyu atanisumbua, lakini as long as ni yeye anataka atakaa sawa.
Yes.
Nikamchukua Nasi nikaenda kuishi naye kile chumba kimoja Bunju. Nikawa naishi mimi, mdogo wangu na huyo dogo anaitwa Nasi. Nikaishi naye karibia miezi kama 6 hivi. Akawa analala nje, anasahau kurudi nini. Lakini kila akija, anakuja saa 10, anasahau anaogopa kunigongea. Analala mlangoni. Nikiamka asubuhi namkuta mlangoni, naambia Nasi, hata ukirudi asubuhi we nigongee. Mimi naelewa unachopitia. Ni process tu, utaelewa kwamba uko nyumbani, utajua kwamba natakiwa kurudi mapema na nini. Kwa ikaenda ikaenda, Nasi akawa mtoto wa nyumbani na nini. Hapo nikiwa nyumbani hapo nikamnunulia tu vitabu hao anasoma soma vya form 1. Nikamnunulia vitabu na nini anasoma soma. Siku moja asubuhi, just my heart was like, you can do something that you've never done. Why are you living comfortable life? Nikaamka nikasema I'm going to school. Nikaenda shule moja inaitwa Destiny. Nikagonga pale nikamwambia mimi nataka kuonana na mwenye shule, mmiliki. Sio headmaster, sio nani, mmiliki. Jamaa akaniambia sasa wewe mmiliki wa nini? Wakaniletea longolongo ndefu, nikamwambia mimi nataka mmiliki. Akaniambia onana na headmaster umuelezee huyu unachotaka kumuona mmiliki. Nikamwambia mimi namtaka mmiliki. Kama mtanyima kumuona leo, nitamuona siku nyingine. Nikaondoka. Nikaendelea na maisha. Kama week later nikarudi tena, kurudi nikamkuta mmiliki. Nimerudi siku hiyo, nimerudi mmiliki alikuwa amekuja pale shuleni. Pale shuleni. Nilipofika pale nikamwelezea kama mimi na mtoto nataka kumleta hapa, lakini nataka kulipa ada installment, sitaki kulipa yote kwa pamoja. Akaambia mtoto wa aina gani? Nikamwambia form 1. Akaambia okay. Why are your parents? Nikamwambia I'm the parent. Are you serious? Una mtoto wa form 1? Mbona wewe ni mtoto? Nikamwambia sina mtoto wa kumzaa, lakini there is a story behind mimi kumpata huyu mtoto. Nimemwokota Kariakoo na nini, lakini anataka kusoma. Are you sure? Nikamwambia eh. Akaniambia mlete. Nikamleta pale. Kumleta pale mimi UMC MC kukodisha vyombo nilikuwa na save. Nilikuwa kama na 200,000 hivi ndani. Nikamwambia yule mwenye shule, nikamwambia kwa sasa naweza kununua uniform tu na ada yenyewe nitaanza kuilipa baada ya mwezi. Akaniambia why you so concerned about this kid kiasi cha kwamba hadi unataka kufanya hivi? Nikamwambia I have a story to tell you but not today. Naomba tu turuhusu huyu mtoto aanze shule. Kweli yule mwenye akaambia kama you can pay for uniform na nini, sawa. Kweli uniform nilikuwa napata pale pale shule, nikalipia hizo uniform na nini, nikamwambia Nasi utaanza kwenda shule. Kweli Nasi akaingia shule. Sijalipa hata shilingi 10. Akaanza kwenda shule pale, anatoka pale, mimi hivyo hivyo naenda na dance, nafanya UMC hivyo, napambana pambana tu, yani sina ajira rasmi. Nasi ameanza shule pale, ameanza shule, ameanza shule form 1 hiyo. Ikapita ile mwezi ambao nilisema nitalipa, sijalipa.
Huna pesa.
Sijaipata. Mwenye shule akanitafuta. Headmaster akanitafuta, akaambia yule mwenye shule amesema if you can't pay basi mtoto atabidi asimamishwe na nini na nini. Nikamwambia can I meet that guy mwenye shule? Akaniambia of course now he knows you. So we can make an appointment siku nyingine ukutane naye. Kwa hiyo nika make appointment siku nyingine nikakutana naye. Nikakutana naye nikamwambia hivi, nikamwambia mimi hapa there is no way huyu mtoto atasoma sijalipa, lakini sina ajira rasmi. Nafanya fanyaga UMC na nini na nini na nini, lakini mimi ni dereva mzuri. Can't I be dereva wa shuleni kwani hapa?
Yeah.
Akaambia ah, kota unatafuta ajira, mimi ndo nikulipe ili wewe kuja mlipa uje kumlipia huyu mtoto. Akaniona very well, akaniambia hapa kuna madereva nini, akaniambia lakini mimi nimependa passion yako.
Yes.
Can we talk some other time? Yani we talk, we just talk. Mimi nataka tukuongea na wewe.
Yes.
Nikamwambia sawa, there's no problem, tunaweza tukaongea. Ah, baadaye akaniambia afu unaongea Kiingereza kizuri sana. Wewe umesoma mpaka la ngapi? Nikamwambia mimi nimeishia form 6. Are you serious? Haujasoma chuo? Nikamwambia eh. Sema ah, I love the way you face life.
Mm.
Okay, we should make time and talk. Kweli nikakutana naye, nikamhadisia story yule mtoto. Pap, mwisho anamaliza form 1, Nasri akawa wa 10. Yale matokeo akamfikia mwenye shule. Kaambia yule mtoto wa mtaani yule aliyeletwa hapa na yule kijana, bwana amekuwa wa 10 bwana. Are you serious? Yule mwenye shule akanitafuta akaniambia ndio tukae chini. Tukakaa chini akaniambia unaweza kulipaje ada? Nikamwambia mimi hata naomba nisipewe sijui nilipe kwa installment ngapi. Niambieni hela nitakayopata niwe naleta. Ili ikitimia ada kabla sawa.
Mm.
Ikitimia before nisiwe kwenye burden hiyo sababu sina kipato rasmi.
Mm.
Mimi mwenyewe nafanya tu vishughuli shughuli. Akaniambia safi. Kwa hiyo ukipata hela yoyote kuanzia 50,000 lete. Kweli mimi shuleni kwa Nasri nikaa nalipa hela yoyote ninayopata. Nikipata 50,000, 20,000, 30,000.
Mm.
Jamaa yule headmaster nikapanga naye mpango mzuri tu, nikaa naleta pale naleta pale, akaniambia yani mimi ada nikaa natimiza hata kabla. Akaniambia wow, kwa hiyo anaweza kusoma. Ikaenda alikuwa analipa kama 1,200,000. The total school fees plus mahitaji ya shule.
Mm.
Yule headmaster akaniita akaniambia I love the progress ya mtoto. Naomba nikufanyie 50%. Wewe unalipa 50% ya ada.
Wow.
Nikaambia that's beautiful. Inaweza ikanisaidia. Kwa hiyo nikawa nalipa kama 510,000 na kitu hivi. Hiyo nao nikawa nalipa hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, form 2 akaingia form 2. Form 2 mtihani wa mock akaongoza.
Hey.
Headmaster akaniita akaniambia mwakani huyu mtoto akifaulu form 2 kwenda form 3, form 3 utalipa mahitaji ya shule tu. Ada nitalipa mimi. Form 2 kwenda form 3 Nasri akawa wa kwanza, yaani akaongoza form 2 yote kwenda form 3. Nasri amenyooka, gentleman, perfect guy. Mama akaniambia, mama siku moja aliniita akaniambia, kipindi nimemkota Nasri, akaniambia sasa wewe mwenyewe hela ya kula shida. Unaenda kujiongezea, wewe utakula nini?
Uno, eh.
Nikamwambia mama, sisi tulivyokuwa mtaani nafikiri nani alikuwa anatulisha? Tunalishana. Yaani tunachokipata tunashare.
Mm.
Na hichi kitu hata wewe mwenyewe umetufundisha, ulikuwa una chochote ila bado unakusanya hadi ndugu zetu tulikuwa tunaishi nao nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Akaniambia ila kweli, sio ni tumeweza kuishi kwenye mazingira ambayo ni ngumu. Nasri akaenda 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 form 2 kwenda form 3, form 3 akaongoza. Kuanzia form 3 Nasri amekuwa wa kwanza, long story short, mpaka anamaliza form 4 ndo alipata 1 peke yake shule nzima.
Yeye ndo akaongoza hiyo shule kwenye kupata Division 1.
Yeye ndo alipata 1 peke yake the whole school, form 4 yake.
Where is Nasri now?
Nasri anamaliza chuo pale UDOM mwakani.
Bado namlipia?
Yes, he's still my son. 2014 ikatangazwa shindano linaitwa Kinondoni Talent Search.
Mm.
Mheshimiwa Makonda akiwa mkuu wa wilaya Kinondoni.
Okay. DC wakati huyo.
Ehe. Alipotangaza ile shindano, mama akaniambia nenda kashiriki.
Mm-hmm.
Kweli nenda kashiriki.
Jenny, we all need a mother like that.
Hapo sasa ananiambia sijui utashiriki kama, kwa sababu ile shindano ilikuwa na comedy, dancing and music. Sasa ananiuliza utashiriki kama mwanamuziki, utashiriki kama dancer au utashiriki kama comedian? Nikamwambia mama, ngoja niende nikashiriki kama dancer. Kwa sababu hata mimi I feel comfortable nikienda kama dancer.
Mm.
Nikaenda pale nikashiriki kama dancer. Long story short, pambano shindano likafanyika, likaisha, nikawa mshindi wa pili
Wow.
kwenye dancing. Nilikuwa mimi, Angel Nyigu, jamaa mmoja alikuja, nilikuja nikamuona kwenye tamthilia ya Jua Kali and so many people. Walimu wetu ndio walikuwa kina Msami na nini, yes.
Mm-hmm. Right, right.
Mimi kwenye lile shindano ndo kulizaliwa Cheka Tu. Lile shindano niliona wale wanafanya comedy, wanafanya kitu ambacho nakifahamu, nakiweza, naona kabisa kinaweza kafanyika katika mfumo mzuri kabisa, lakini sijui nafanyaje. Kwa shindano limeisha, nilivyorudi mtaani nikasema mimi ninachoenda kufanya sio dancing tena. Naenda kufanya comedy ile ambayo niliona kule wanafanya.
Mm. Mm.
Nikawa natafuta platforms za kwenda kufanya comedy. Bongo nikapata changamoto sana kupata platform. Nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Shabani Mchomvu. Alianzisha platform moja alikuwa anaitwa Dropouts.
Mm-hmm.
Hiyo Dropouts walikuwa wanafanya event inaitwa Funny Fellas.
Funny Fellas walifanya kina Idris, akina Eric Omondi, akina Salvador, akina nani. They were these big giant comedians. Wakaweka posta yao, wakawa wanatangaza. Wanatangaza, mimi nikatumiwa ile posta. Kaambia hii hapa posta, naona comedy show. Na wewe nasikia na siku zote unatafuta comedy. Nikachukua ile posta nikaiedit, nikajiweka kwenye ile posta.
Aya.
Alafu nikapost instant na followers sijui 1000, sijui 1200.
Unakuwaga na wazimu eh?
Nikapost. Ngoja nikwambie.
Uh-huh.
Mimi my mind thinks about, yani in my own life I think about what I have not done yet, not what I've done. Because I know from what I have not done comes a very beautiful feeling of fulfilling something that you have never experienced.
Yeah. Mhm. Mm.
Nikajiweka kwenye ile posta, nikaposti lile tangazo langu. Bahati mbaya au nzuri, akaliona mmoja wa organizers wa hiyo show, akanicheki.
Mhm.
Naomba ushushe hii posta. Wewe ni nani? Mbona umejiweka kwenye tangazo na haijulikani?
Right.
Alivyonitafuta nikasema this is what I wanted.
Uh-huh.
Nilitaka mnitafute.
Uh-huh.
Akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni fulani fulani, najua unifahamu, lakini mimi pia ni comedian. Akanambia mtafute Idris.
Mhm.
Akanitumia namba ya Idris. Kunitumia namba ya Idris, this is a very big star. Idris is well known. How do I get to this guy? Namueleza mimi ni nani. Piga simu yangu namba mpya hapo. Okay. Nikasema there is a trick to get this. Nikamtumia message Idris. Hawezi kusahau mpaka kesho Idris. That's how I became friends.
No, Idris Sultan. Uh-huh.
Yes.
Ulimwandikia message gani?
Nilimwandikia message nikamwambia kwa ukiwa unadaiwa ndo upokee simu za watu, tukutane mahakamani. Akanipigia yeye.
Uh-huh.
Hello, wewe ni nani?
Mhm.
Nikamwambia ndo nilichokuwa nakitaka kutoka kwako.
Bas.
Nilikuwa nataka tutake kujua mimi ni nani. Mimi ni mchekeshaji, nimeona mnamleta Eric Omondi na Salvador, mnafanya Funny Fellas na jamaa mmoja alikuwa anaitwa, na jamaa mmoja yuko sasa hivi yuko German, ni comedian Mtanzania.
Yes. Yes.
Brother yetu fulani.
Mhm.
Akaja pale, akanipigia simu, akaniambia wewe unanidai mimi? Mimi sidaiwi. Nikamwambia unadaiwa. Unanidai nini? Nikamwambia unanidai kunipa na kudai kunipa nafasi ya kuperform kwenye hiyo show.
Yes. Nice.
Akanambia basi fika, akanambia, akacheka sana akasema, da, yani mwanangu umenipata. Yani da, yani unajua nimepaniki kabisa. Basi njoo nani National Museum Posta saa 5 Ijumaa. Kweli mzee nikajiandaa saa 5 Ijumaa toka Bunju. Kaitafuta National Museum Posta. Katusikiza pale akasema, bado nyie wachanga hamwezi kuperform, hii show ni kubwa, itawa disappoint. Kwa cha kufanya nyie njoeni tu mtazame, tutawapa access ya kuingia. Nikasema well and good, haina shida. Kweli tukapewa access ya kuingia. Long story short, siku ya show ikafika, tukawa backstage. Tukiwa backstage akachelewa host, Eric Omondi achelewa kutoka nani, achelewa kutoka hotelini. Jamaa akaja backstage hiyo Salehe na mshikaji mwingine sio kwa nani yule. Akasema sikuna wale comedian wanakuja kuombaomba hapa, wangefungua waanze show. Kweli kweli show ikafunguliwa. Ikafunguliwa, jamaa akaperform. Kipindi nataka kupanda mimi akawa ameshafika Eric Omondi, host wa show, show inatakiwa kuanza. Kwa these guys ambao walikuwa wamepewa nafasi tu inabidi wasipande.
Washaonekana.
Mimi sijapanda, nikamuomba yule jamaa Shabani yule mwenye show. Nikamwambia bro, mimi sijapanda. Jamaa amefika, mimi sijapanda, naomba hata 2 minutes. Mimi 2 minutes, Eric Omondi yuko pale. Eric Omondi akasema, oh so this guy, the openers have already opened. Akaambia yeah, but there's this kid hajapanda. Tunafanyaje? Akaambia I'm giving you 2 minutes. 2 minutes. Do you know 2 minutes? Akaambia hey, 2 minutes, yeah, fine, 2 minutes. Nikapanda stejini. Ndio show yangu ya kwanza. Nikapanda stejini. Hivyo panda stejini, walikuwa wameshafika wote backstage. Wote wakaja kuchungulia ni nani huyu? Sasa comedians by nature ukipanda ukaperform vizuri, anayefuata nyuma huwa anakuwa na hali ngumu. Kwamba da sasa huyu akichekesha hivi nafanyaje?
Yes. Utaweza kesha
Kwa walivyoona open amefungua vile, wakaja kuwa wanachungulia, who's that? Wanaulizana kule backstage akina Salvador wanaulizana, who's that? Is that a Tanzanian? Ah man, why are you putting an opener with this punch? Inakuwaje sisi tukija kupanda? Itakuwa ni ngumu na nini? Ikawa discussion kule nyuma. Ilipofika 2 minutes, mimi nikaachia mic. 2 minutes kasoro. Nipiga punch zangu mbili tatu, 2 minutes kasoro nikaachia mic. Eric Omondi akaniambia endelea.
Aya. Uh-huh.
Akaniambia endelea, endelea. Don't stop, endelea. Mimi nikarudi, nilivyorudi nikamwambiaje? Da. Bro, mimi ni mzungu, umeniambia 2 Minutes and I had to maintain them.
Nice.
Akacheka sana. Akachukua mic akapanda stage. Alipopanda stage aka introduce, aka open show, aka introduce comedian wa kwanza, akarudi backstage. Aliporudi backstage akanishika mkono, akanipeleka kwa Shabani. Akamwambia, "Shabani, hold on this kid. This is the future of comedy Tanzania. Hold on this kid. I am telling you." Shabani akatoa business card mfukoni akanipa. Akanambia, mimi nafanya kazi DSTV na mwandaaji wa hii show. So to keep in touch, mimi natamani kuwa na comedians wa Tanzania. Nawaleta hawa ili waweze kuboost nini show. Nikamwambia poa bro, haina shida. Tukakaa pale tukaziza show, show ikaisha. Long story short, show ikaisha. Mimi katika hizi hustle naona kama kuna kitu hakiko complete. Hatuna platform. We are just waiting for show, mtu andae show tufanye hivyo.
Mtu atengeze ndio tuende.
Nimetoka HI. Nina 4,500,000.
500,000.
Nimenunua vitu vyangu. Nikamwambia Clay, naenda Kenya. Naenda Nairobi. Naenda kujifunza anachokifanya Churchill. Sababu show zote ambazo nilikuwa naangalia YouTube, nilikuwa naangalia Churchill.
Right.
Natoka mimi naenda kujifunza. Nikaenda pale, nimemtafuta yule mzee. This story inabidi iwe shajara nyingine ya Churchill.
Hey, tutakuwa na shajara ngapi sasa?
Churchill akawa anajua mimi nimeenda kutafuta kuperform. Kwa hiyo nime struggle kumpata Churchill kweli kweli. Siku nampata, namwambia mimi sijaja kuperform. Nimekuja kujifunza what you're doing. Akaniambia, "Are you serious?" Nikamwambia yeye. Akaniambia, sasa nakupa assignment moja. Njoo ushinde na mimi ofisini the whole day.
Yes.
Uone routine yangu. Alafu nitakwambia kitu. Nikachukua Churchill akanichukua nikaenda ofisini kwake, Daniel Ndambuki. Zunguka ofisini kwake siku nzima. Kile nilichokuwa nafanya siku nzima. Nikaitiwa chakula pale nikala siku nzima, siku ikaisha nikaondoka. Akaniambia kesho tena. Nikaenda tena, nikazunguka naye siku nzima. Siku ikaisha akaniambia, "You're good to go and start the platform."
Huh?
Mimi nikajiuliza, huyu mzee nijua atakaa chini atanielekeza fanya hivi na hivi na hivi. Nimeshinda naye tu afu ananiambia you're good to go. Akaniambia, "I had to let you know and see by yourself how I live my life and know this is the life you're going to live. Now you're going to start. When you start, there is a next lesson. Now I can't teach someone who has not started. I'll be speaking something out of the blue. Just go. You're good. I know now you're good to start." Nikarudi huku 2016, 2015 Churchill, nimetoka kwa Churchill. Nikarudi huku 2016, mambo magumu, nimeshindwa kuanza, naona tu siwezi. 2017 nikarudi Nairobi. Nimerudi Nairobi, sina platform. Naenda kumtafuta tena Churchill. Kama nimtafuta Churchill, nimeenda kuongea naye. Akaniambia the same story, njoo ushinde na mimi ukwanza, njoo ushinde na mimi.
Alikukumbuka?
Vizuri kabisa. He doesn't forget. Shinda na mimi kweli, nikashinda naye tena. Shinda na yule baba, shinda na yule baba, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Akaniambia, now you're good to start. Nikatoka kule na mimi na hasira. Kwamba napoteza nauli, hakupi chochote.
Na hakupi pesa yoyote?
Kwamba tu wewe shinda na mimi hapa. Nauli yenyewe mwenyewe najigharamikia, sehemu ya kulala mwenyewe, kila kitu. Nikatoka kule nikarudi hapa. Nilivyorudi hapa nikatangaza show ya kwanza ya Cheka Tu. Neno Cheka Tu lilipatikana kutoka kwa marehemu Mheshimiwa Magufuli. Neno hapa kazi tu. Lengo langu ni watu kucheka tu. Yani whatever the comedy I'm going to do, whatever I'm going, I just want people to laugh.
Cheka tu.
Yani sitaki kitu kingine. So this platform has to indicate kabisa the why. Nikasema sasa nimepata hapa watu wajacheke tu. Kweli ikawa ni ukija utacheka tu. Natafuta jina. Baadaye nikasema Cheka Tu. Ikaklik kama jina zuri. Nikaenda nikamfuata jamaa mmoja anaitwa Kim Manifesta. Very brilliant guy, very smart guy. Yaani mimi nimekutana na watu wana uwezo wa kuwa na kuona maono ndani ya mtu. Ila Kim alinishangaa.
Ni huyo.
Kim akanitengenezea pale pale, nikarudi kanisani. Pastor, ibada ikiisha viti visiondoke.
Niwachekeshe.
Sasa hivi ninachotaka kutoka kanisani sasa ni mziki. Vyombo vya mziki vibaki. Kwa sababu hii show ninachotaka kukifanya nitaifanya bure. Sitawalipisha watu. I want them to test what we have.
ili kesho waweze kulipia. Akaambia, "Wow, nice idea." Akaambia, "Sasa for these 2 weeks nitakuwa nasambaza tu kadi ambazo zitakuwa zinaonyesha ni nini kitatokea Jumapili ya mwisho wa mwezi." Katoa toa kadi, toa kadi, nikaingia barabarani. Mi kwenye foleni nilikuwa nagonga vioo vya watu, nampa kadi, naambia, "We have a comedy show Jumapili siku fulani kuanzia saa 9, just come along, kuna show nzuri sana, utacheka, utafurahi."
Venue ni wapi?
Millennium Tower, 14th floor, floor ya 14.
Okay.
Omba watu, omba watu, pita. Mimi nilikuwa nazunguka kama kichaa na kadi na kadi, alafu kadi zimeandaliwa proper. Unajua kadi za harusi, proper kadi, yani ukimpa mtu ukamwambia ni bure, anasema, "Wow, is this free?"
Hawezi kuamini, yani wow. Yani yeah.
Mi watu kibao walikuwa wanashangaa, "Is this free? Why are you putting this free?" Naambia, "I want you to try and see, then you will pay for it later." Nikawakusanya watu, kusanya watu kweli. Siku ya kwanza nimesema tunaenda kufanya pale show bure, kadi nimesambaza kweli, tulipata watu 1,000 na ambao ile ukumbi ulikuwa unaingiza watu 400 tu. There are so many people ambao walirudi. Show ya kwanza, hii show ya kwanza nilikuwa na perform mimi peke yangu. Fika pale nikasema na perform kweli bwana, akaja akanifungulia jamaa fulani anaitwa Frank Matthew, akaja akahost, baadaye nikaingia mimi nikaperform 40, 55 minutes to 4, 1 hour kaperform pale, watu wakacheka, the show was the best. Watu wakasema, "I think we need this more." Pale pale nikatangaza show inayofuata bure. Kaingia tena mfukoni kutafuta kadi, hivyo hivyo nafanya UMC, napata hela kidogo, nafanya nini hivyo, naingia na kadi, tengeneza kadi, tengeneza poster, show. Sasa hivi sasa nikasema nitakuwa na comedians wengine, nikaanza kutafuta wale ambao nilikuwa najua kabisa you can make people laugh but you don't know that you can do this professionally. Kwa hiyo nikaa nawaita, nawaambia, "Bwana, tunaweza tukafanya show comedy itakuwa ni hivi, wewe unachotakiwa kufanya ni hivi hivi, our stories can be like this and this. You definitely grow kutoka kwenye hivi, yaani hutakuwa perfect at first day."
Ulirecord first show ile ambayo imepita sasa, ulimtumia Churchill
Exactly. Churchill alikuja akaona, aliona posters, akaja akaona vipande vya show, baadaye ndo akaniita. Mi nirudi tena kwa Churchill, akaniambia, "Sasa now you're ready for the lesson."
mara tatu?
Siku nilyorudi sasa, baada ya kuwa nimefanya show, ndo nirudi, akaniambia, akaniweka chini, akaniambia, "Unaona una watu unaanza nao, hautofika nao kokote unakoenda. I promise you 100%. Hawa watu wote kuna katikati patafika huko wataona hauna unachofanya, 'cause this dream is not a joke. Huendi kupata hela ndani ya miaka 2 wala 3." Alivyosema hivyo, mimi mwenyewe nitamani nisirudi kufanya chochote.
Oh.
Huendi kupata hela ndani ya miaka 2 wala 3. So you have to be very consistent kiasi ya kwamba hawa watu wakiondoka, baki na ndoto. Hawa watu wataondoka, but baki na ndoto. Nikarudi Bongo, nikasema sasa nafanyaje show na watu ambao hawajulikani? Kwa nikaanza kutafuta comedians wapya ambaye hajawahi kuwa star, hajawahi kujulikana kokote. Ndio nikaanza kufanya nao show. Kanawaambia wanakosea, show inakuwa mbovu, nawaambia watu, na please audience, next time you come back, hii itakuwa fire.
Huyu atakuwa yeah.
Huyu atakuwa noma, hii itakuwa hivi. Kwa nikaa na fuse in my interview hayo manini naweka mimi ni msanii wangu wa kwanza kabisa wa kumuhoji ni Shetta na mtoto wake Kaila.
Choka.
Kuja pale 14th floor nikawafanyia interview pale, Shetta akaimba nyimbo moja hivyo, afu nilimpa tu nauli. Nikamwambia tu, "Bro, mimi naomba uje unisaidie." Akaniambia, "Nimeona mwanangu unafanya kitu kizuri, nitakuja." Kweli akaja pale. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo. Ndo ikafungua hata milango ya wasanii kuona kwamba ni sehemu anaweza kaja akafanyia interview, kuna audience ya watu na nini. Hey, ikaenda ikaenda ikaenda. Show ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne bure. Nika introduce kiingilio. Kasema kiingilio kitakuwa shilingi 5,000. Kutoka watu 400 karibia na 80 wakarudi watu 16 audience. Wengine wote hawakurudi baada ya kuweka kiingilio. Mamangu akaniambia, "Utakuwa chizi."
Kabisa.
Nikamwambia, "Mama, kwenye magumu ndio kuna raha ya kuaccomplish. Yaani ukiweza kuaccomplish, ukiweza kudefeat difficulties, The pleasure cannot be explained. Kaambia sasa tunatakiwa tufanye tena. Hivyo hivyo watu 16. Tukapiga show, comedians nilikuwa nawaambia ukisha perform unarudi kwenye audience ili watu wajaejae.
Yes.
Kwa una perform unarudi kwenye audience, unakaa pale, una perform unarudi kwenye audience. Tukachapa nyingine. Nilipochapa nyingine, nikamwambia mama sasa hawa watu 16 wawe tangazo. Show ilikuwa nzuri. Mimi nadhani katika show nzuri za Cheka Tu ambazo siwezi kusahau ni ile ya watu 16.
Ndio hiyo.
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana. Wale watu wakatoka wakawa wanaambia wenzao hawezi kumisi, hawezi kumisi. Nikamwambia mama, napandisha kiingilio.
Ili sasa upate watu 5 sasa.
Hivyo ndivyo mwambia mama napandisha kiingilio. Aishika kichwa akasema uwi. Tena. Kwa nini? Nikamwambia sasa hapa inabidi tutengeneze VIP na regular. Sio watu wote wanataka kukaa kawaida. Kuna watu tukiwawekea VIP watajiona kama wanajitenga na wenzao. Au watu kwenye jamii wapo. Mama akasema ila kweli hata mimi mawigi, kuna watu mawigi ni kuna nchi walikuwa wakija hapa wanachukua mawigi wigi moja shilingi 50,000, watu wengine wanakuja wanachukua wigi 200,000 300,000. Kwa kuna hii inatokea tu, kuna watu hivyo. Nikarudia pale pale kwenye ile venue 2018 hiyo. January nadhani nikapiga pale 10,000 na 5,000. Paka shona watu, shona kabisa, yani watu wakajaa kabisa. Hapo show imeanza kuonekana, watu wakitoka wanaiongelea hii. Akarudi Idris kunitafuta. Oe, naona unafanya mwanangu show na nini tuwezi tukafanya. Mimi naweza, I can join the power tufanye. Nikamwambia sawa bro, karibu. Akaja Idris, show ambayo alikuja Idris wakashona watu mwe. Show iliyofuata nikabadilisha kiingilio.
100,000.
10,000, 20,000 kwa 10,000. VIP na regular. Kachapa, nikachapa, nikachapa. Nikasema anniversary hatuwezi kufanyia show hapa hapa. It has to show growth. No, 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 no. Mwezi wa 8, mwezi wa 7. Sikule juu tulikuwa tunafanyia watu 400 na. Nikamwambia tunashuka kwenye venue ya watu 1000 ambao ni pale chini. Ile venue kubwa ya Millennium Tower, first floor.
Yes.
Ile nilimwambia mama, mi pale mchungaji wangu mwenyewe alinipinga. Nilimwambia mama pale nashuka pale, nikamwambia mchungaji wangu nashuka pale, akaniambia Mungu akikuinua usijiinue. Subiri.
Subiri kwanza.
Nikamwambia hamna, but we need to notice timing. Mungu anafanya kazi kwa muda. Huu ndo wakati wake. Tukisema tusubiri, yawezekana show ikaenda ikaflop. Tukashuka pale chini first floor. Hiyo show ya mwezi wa 7 first floor. Mimi nadhani sijawahi kupata audience ya vile kwenye comedy mpaka leo. Palikuwa na watu wengi, ndani kuna watu 1000 plus, nje kuna watu sijui 800. Yaani watu walikuwa ni wengi. It was double. Yaani tungeweza kufanya ile show mara mbili watu wangejaa mule ndani. Mpaka kila mtu ndo mimi nadhani
Yaani nimeweza kufanya nifanye show leo na kesho.
ndo siku ambayo watu wengi sana walijua Cheka Tu. Sababu foleni kwanza ya kufika pale ilikuwa ni changamoto. Watu wanaambiwa wamestuck science. Wanaambia kuna nini hapo? Hapo makumbusho kuna nini? Yaani
Wewe umefanya nini wakati huo? Umepiga magoti au unafanya au una nini yani? Unajisikiaje?
ilikuwa ni watu. Mimi sasa yani mimi Mungu anavyofanya kazi na mimi ananiambia, yani mimi I see the greatness before it happens. So whenever it comes, it's not a surprise. It brings excitement, of course. Yanakuwa na furaha, na I become very joyful, lakini not surprised. I am not like, wow, so this can happen. Because before it happens, nakuwa najua kabisa it will happen. Yaani mimi kichwani kwangu naona this is going to happen like this. Ambao ndo maana nikiwaambia watu wanakuwa hawaelewi. Nikawaambia bwana, mimi hiyo show hiyo hiyo nikawaambia aturudi kwenye huu ukumbi, tunaenda kwenye ukumbi mkubwa sana. Ambao huo ukumbi mkubwa ni watu 3000 Mlimani City. No one believed in me. 2018 Disemba tarehe 27.
Hapo ulikuwa unatengeneza pesa, sorry. Hapo ulikuwa unatengeneza pesa.
Never. Hakuna show ambayo nimetengeneza pesa hapo hata shilingi 10. Sababu cost zilikuwa zinazidi, ninachofanya narudisha tu kwenye cost.
Inarudi kwenye cost.
And by the way, sometimes unapata hasara kabisa. Remember the shows ambazo nilikuwa nafanya bure, nilikuwa sipati hata shilingi 10.
Ninaweka tu hela, then I go back home zero. Kupata hata shilingi 10. And you meet some people ambao ni watu tu yani there are some people who are just lovely.
Yeah.
Anakutana naye anakuambia, "Koi, enda kusupport, chukua 500,000.
Chukua, yeah, sawa sawa.
Cha kusupport hiyo kitu chukua 200,000."
Yeah. Watu wana support wakishaanza kuona.
Exactly.
Right.
Long story short, nikamwambia watu nenda Mlimani City. Mlimani City na watu 3,000. Cost za kwenda Mlimani City, mimi nilikuwa na my balance was 7 million point 5. Cost ya ukumbi wa Mlimani City ambao tulikuwa nataka sisi by that time ilikuwa ni milioni 20 na
Ay, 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 ay.
24. Cost ya ukumbi tu, sijaweka lights, sijaweka stage, sijaweka exactly.
Mlimani City kuikodi kwa hiyo siku ilikuwa milioni 24.
Na hiyo ni baada ya mimi kwenda pale direct kuwaomba nataka kufanya comedy. Yule operation manager akaniita kikao, akaniambia, "You cannot do this, utachanganyikiwa. It's very expensive for you unless you have people who are financing you."
Sponsors, yeah.
The miracle comes. Mimi nilikuwa nataka kuhama Kunduchi kwenye chumba kimoja na nani, and nimemtafuta dalali.
Na Clay.
This is the miracle that I can't forget. Kama ni shajara niliandika.
Ndio hii hapa.
Hii ni shajara ambayo siwezi kusahau.
Okay.
Nilimwambia, nimemuita nani dalali, akaniambia tukutane Mlimani City. Tumekutana Mlimani City, akanikuta mimi naomba, natembea kwenye ule ukumbi, nauzunguka ukumbi. Naomba, naomba, nasema this place is going to be full of people. This is going to be the very first biggest show in comedy industry. This is going to be the thing that will open people's eyes. Najua hamna anayenifahamu, lakini kupitia hii show kuna watu watafahamika, kuna watu watafunguliwa milango. Hii show itakuwa ni ya tofauti. I was just praying around the venue. Akaniona amesimama dalali, ananisubiria. Nilivyomuona nikamwambia, mimi mwenyewe nilikuwa nakusubiri wewe. Akaniambia, mimi nimekuona muda mrefu unazunguka hapa kama unaongea peke yako, vipi? Nikamwambia hamna, nilikuwa siongei peke yangu, nilikuwa nafanya maombi. Maombi ya nini? Naombea show ambayo tunakuja kufanya hapa. Kuna show kubwa sana tunakuja kuifanya hapa Mlimani City. Akasema, kwa nini unazunguka hapa unaomba? Afu wewe una masiara wewe. Sasa unaomba nini kitokee? Nikamwambia hapa ninachoomba hapa sasa hivi, naomba kwanza niweze kukamilisha hii venue kwa sababu ni gari, lakini pia hawa watu hapa waweze kujaa siku hiyo. Akaniambia, mwanangu. Mwanangu wewe jamaa una ndoto kubwa sana. Dalali akaniambia, kwa hapa ni shilingi ngapi venue? Nikamwambia milioni 24. Hapo ni venue unalipia tu ukumbi siku moja. Nikamwambia, mimi natamani kuona hiyo kitu ikitokea. Mimi hiyo kitu natamani kuona. Oh, ni noma unajua. Yaani napiga stories za kawaida tu. Nikamwambia uweze amini, na hapa nilipo mimi na milioni 7,500,000. Akaniambiaje? Tuachane na hizo story. Mimi nimepata nyumba. Nyumba niliyopata, huyu mtu anaenda Marekani, nyumba ipo Mikocheni. Anahitaji badala ya kumlipa milioni, tumlipe 300,000. Ni kama uwe mlinzi wa ile nyumba. Hiyo 300,000 kwa mwezi iwe ni kama inalinda nyumba yake, kufanyia renovation, kuna vitu vya kurekebisha, lakini yeye anataka aende Marekani, lakini hii nyumba hataki kuiacha bila mtu. Anasema nyumba ikiacha bila mtu inachakaa.
Sawa.
Mimi na milioni 7,500,000.
Na
Kumbe hiyo kodi ipo ndani ya uwezo wangu. Ila milioni 7,500,000 nataka kulipa ukumbi Mlimani City kwa ajili ya nini? Ya show. Show nimeambiwa advance iwe milioni 15.
ambao tayari huna.
Sina. Nikamwambia, mwanangu uweze amini mimi nataka basi fanya hivi. Ngoja nilipe hapa Mlimani City, nitaongezea hiyo hela nyingine. Shilingi ngapi natakiwa kuongezea hapa? Mimi nataka tukaione nyumba. Nikamwambia milioni 7,500,000, mimi na milioni 7,500,000. Nikamwambia basi mimi na transfer twende tukalipe. Alafu mimi tukienda huko tutarudishiana. Alikuwa anafanya kazi ya udalali lakini anauza asali. Anasema mimi naendaga Tabora nanunua asali naleta huko. Kwa hiyo hela yangu ndio nayo hapo ni mtaji wangu wa asali.
Kwa hivyo na milioni 7 yeye.
Ana milioni 7,500,000. Na yeye anataka anirushie nikamilishe milioni 15 niwalipe Mlimani City, tutoke lile eneo twende kwenye nyumba niweze kulipa.
Alafu umrudishie milioni 7.
Nimrudishie milioni 7,500,000. Nikamkubalia sawa. Tukaenda benki, akatransfer milioni 7,500,000, akatoa milioni 7,500,000 akanipa, nikaenda nikaweka kwenye akaunti yangu nikalipa ukumbi. Nimelipa ukumbi milioni 15, tunatoka tu nje ya jengo la Mlimani, akajishika kichwa akasema, hivi nimekupa hela tujaandikishana kokote? Akaniambia Da, ila Koi mwanangu, bora nakuomba tu uwe mwaminifu mwanangu. Da mwanangu, ni hela yangu ya mtaji, nakuomba tu uwe mwaminifu mwanangu, najua nishakupa ila uwe tu mwaminifu. Nikamwambia mwanangu, mimi ukweli nikwambie sasa, uaminifu pekee naweza nikakwambia hiyo hela naweza kuirejesha siku ya event. Kwa sasa nilichokuwa nacho ni milioni 7,500,000 na nimekilipa kote pale. Kwa hata hela ya kodi sina.
Sina.
Kwa hata kwenye ile nyumba mwambie tu mwana aendelee. Dalali akakaa chini. Alikaa chini kabisa chini. Akasema Mungu anajua. Sababu mimi hata pale mimi mwenyewe nilikuwa kama kipofu mwanangu. Nilikuwa sijui chochote. Nilijikuta tu nimekwambia nikupe ili tutoke mule ndani. Lakini mimi naomba Mungu huyo huyo aliyefanya hichi kitu kitokee akusaidie wewe, kwa sababu akikusaidia wewe mimi ndo nitapata hela yangu. Sina pa kukushtaki, sijakuandikisha kokote, yani sina. Naomba tu Mungu akusaidie. Yaani mimi katika maombi naenda kuwa nayo, Mungu akusaidie. Na Tabora siwezi kwenda tena. Kwa inabidi nikae tu hapa mjini nipambane. Na akarudi mtaani. Na mimi nikarudi mtaani. 2018 Disemba tarehe 27. For the very first time tukimaliza hii shajara nitakuonesha hapa video. For the very first time paliingia watu 3,000 Mlimani City. And it was like packed. My mom before she performed kwenye stage alilia karibia nusu saa nzima.
Alikuwa ashaja anaenda kuperform. Mama alianza naye kuperform lini?
Mama mimi nilimleta hapa, yani mimi sasa na story nyingi.
Mama naye alijuaje anaweza kuperform huyu mama mawigi, mama nini?
Sasa mimi ndo nikupe show ya kwanza ya Cheka Tu ilikuwa ni birthday yangu mimi. Nikamwambia mama, zawadi pekee unaweza kunipa ni vile vichekesho unavyochekesha nyumbani. Kachekeshe watoto wote watakao kuja pale. Wale wote wanaokuja pale vijana wale waone kuna mama ambaye naye ni mcheshi. Akanambia we. Nikasimama kwa watu, nikamwambia mama unaweza vizuri sana. Umekuwa unatuchekesha sana. Akasema kweli? Tunafanyaje? Nikamwambia sasa pale ukienda unatakiwa uanze hivi, uende hivi, uende hivi. Kweli? Nikamwambia mama una story fulani hivi, nikanamkumbushia. Una story fulani tuhadisie hivi, inachekesha ile. Sasa zile ndo comedy zenyewe. Hivyo. Nikamwambia akakubali, akasema sawa. Yule mama yangu mzazi.
Huyo ni mama yako? Wow. Ulijua hiyo? Boss alikuwa hajui. For real, for real, for real.
Mama yangu mzazi yule.
Bilionea Kihaya.
Huyo ndo mwenye watoto wale, ndo mafia yule. Alikuwa anakuja anaiba watoto, ndo huyo hapo.
Seriously?
Kamanda.
Salute. Okay.
Well, long story short, tukaenda tukafanya show, ikaisha, nikamtafuta ule dalali.
Alikuwa hakusumbui hizi siku zote?
Hakuwahi. Ndio maana nakwambia hivi, katika vitu niwahi kuandika chini ni ule wema wa ule kaka ambaye ni dalali. Remember, anjui in person. Nilimtafuta nitafutie nyumba. Akajua, Koye, mwanangu mnapambana wewe. Ile makomedi komedi yako yale, da mwanangu nyinyi wasanii mnafanya kazi sana. Tukaanza kuongelea that level ya msanii na dalali amemtafuta kwa ajili ya kutafuta nyumba. Then later on to yeye kufanya kitu kama kile. Hakuwahi kunisumbua. Kamtafuta. Alinipa milioni 7,500,000. Nikampa milioni 10.
For real?
Kabisa. Kamrudishia milioni 10.
Jamaa aliamini?
Siku ile ile nilimpa milioni 9, baadaye ndo nikaja nikampa milioni 1. Akaniambia bro, mimi kama kuna maombi naweza nikayafanya ni maombi ya kufanya wewe ufanikiwe.
Yes.
Sikutegemea hata hela yangu yenyewe kama itarudi, kwa sababu nilikuwa blind kabisa. Yaani nilikuwa nimefumbwa macho kila, yani hisia zangu zenyewe, hata maana unaona sijakukumbusha, sijakudai, sijakufanya nini. 2020 likatokea lile jambo aliloniambia Churchill 2016.
Utakaoanza nao, utamaliza nao.
Utomaliza nao. Hii story sijawahi kuihadisia kokote. Na nina sababu ya kwa nini sijawahi kuihadisia. Kwa sababu hii ndo story pekee ambayo mimi naiandikia comedy special. Hii ndo story itakayofanya mimi ni perform comedy special yangu masaa mawili badala ya lisali moja. Niliamka asubuhi, nikashika simu, group limeandikwa Cheka Tu. Nimebaki mimi, Madevu na mimi Madevu Haleluya, Na mdogo wangu na kakaangu.
Wengine wote wame left.
Wote naona left, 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 left. Nikasema, yani huwezi amini, for the very first time in my life nilisikia sauti ya mtu ikijirudia the same exactly voice, ulioanza nao hutamaliza nao. Nikalock simu, nikarudi, nikasema nafanyaje mimi? If you are to take the only person you can take out of my life, afu nikaona kabisa umenizengua sana sana, ni mdogo wangu anayenifuata.
Clay.
Yaani kweli nitakwambia umenizengua. Ninyanyua simu nikampigia Clay, nikamwambia Clay, so remember this is okay, I have many things to tell you. This is very important. Siku ambayo watu wana left, 3 days before nilikuwa nimelipa advance Mlimani City kwa ajili ya show. Because they all knew kwamba we have a show coming na ishalipiwa advance na vitu vishalipiwa advance. Na sio tu kulipa advance ya ukumbi, nimeshalipa hadi watu ambao watafanya kazi. Mtu wa videographer, sijui mziki, nimewalipa advance wote. Halafu wame left. Halafu wanasema hivi, tuone nani atafanya hiyo show.
Yani na wanachokoza saa.
Nikamwambia mdogo wangu, umeona kinachotokea? Akasema, nimeona. Nikamwambia tuna show Mlimani City. Tunafanyaje? Una mahusiano na Churchill? Nikamwambia yeye. Akaambia mpigie simu. Wewe mpigie tu msalimie. Nikamwambia sawa. Afa akakata. Nikampigia Churchill. I've remembered you because it has happened what you told me like 6, 3 years or 4 years ago. Akaambia, what is it? Akaambia, the guys I started with the show are no longer with me. Akaambia, perfect. Do you have a show coming up? Nikaambia, yes. You have to do it. Afa akakata simu. Nikamrudia Clay, nikamwambia Clay, ameniambia I have to do the show. Akaambia obviously, na mimi ndo nilichotaka ukisikie kutoka kwa mtu mwingine sio mimi. Tunatakiwa kufanya show. Tunafanyaje? Akanambia kuna comedians wako Bongo ambao probably walikuwa wapate nafasi kutokana na kuwa the place was full. It's time to give them room wafanye show. Number one. Number two, we can still have comedians from Nairobi, Kenya. Kweli yeye. How can you do it? Ambia wewe una connection nao, wacheki. Hebu tafuta kichwani unamtafuta nani ambaye aje kufanya show hapo mapema. Nikampigia simu Sami Kioko. Nikamwambia Sami Kioko, what is your budget? Akaniambia dola 2,000. Nikamwambia I'm coming back to you. Nikamwambia Clay, Sami Kioko anataka dola 2,000 ni nyingi. Akaniambia we have to do the show and we have to do it Sami Kioko. Wewe jua unaongea naye vipi and how much you paying na nini. Nikamwambia Sami Kioko, I'm gonna pay the hotel na nini na nini na nini, but nakulipa dola 1,000. Akasema we're good to go, announce the show. Nikamtia Sami Kioko kwenye bango, nikamtia Kiredio, nikamtia Haleluya, nikamtia Madevu, nikamtia nani mwingine huyu? He? The show looked like there's no one has left.
It's well planned.
Long story short, tukapiga show ya kwanza, piga show ya kwanza, piga show ya pili. Kukawa na mambo mengi sana ya kutafuta usuluhishi na nini huko, ambayo ni another story. Tukafanya show 2020, kipindi cha corona, corona ilikuwa elfu mbili na ngapi?
Corona 2020.
2020. Nimetangaza show, nimeshalipa advance na nini, nimeitwa na TCRA, nimepigwa fine ya YouTube. Kuna content ilipostiwa ilikuwa sio sahihi. Nalipa fine ya TCRA milioni 10. Nimelipa advance za watu za show na nini. The balance I had in my life yote imeishia kwenye hiyo process. Narudi nyumbani, tunaambiwa haturuhusiwi kukusanyika.
COVID.
Can't forget that moment. For the first time in my life niliishiwa sukari, nikazimia, nikabebwa, kapelekwa daktari, akasema tu aliishiwa sukari, sukari tu ilishuka sana, ndio maana akawa hivi. Nikaamka nikajiuliza tena, real again, kwa watu si kukusanyika, mimi hela yangu yote balance nimeshalipa vitu, I am empty as empty. Akatokea dada mmoja from nowhere, dada mmoja from nowhere, yeye na mume wake wamekuwa marafiki zangu sana kwa muda mrefu tu, wamekuwa yani the family, wanakuja kwenye show na nini. Ananipigia simu kipindi cha corona, akaniuliza, how is it going? I know you're not doing shows. How is life?
Kaambia it is really tough. Akaambia, can you come home? Kaambia yes. Anaishi Kunduchi. Nikaamsha kweli, nikaenda pale kwake, akanipa kiroba cha mchele, akanipa maharage, akanipa na shilingi 300,000. Akaambia you can start from there. Tukarudi, Mungu mkubwa, tukapata partnership na Diamond, ambayo the partnership na Diamond ni shajara nyingine.
I hope wakati tunafanya show ambie watu ni shajara nyingine, kwa sababu I can't tell you how many shajara sasa.
Baada ya partnership pia we back on track tena, we need to move on. Pale pale mdogo wangu Clay sasa hivi yupo na bro wangu, kwa sababu bro wangu mimi alikuja akawa ndo mhasibu wa Cheka Tu. Tukasema sasa tunafanya hivi, tunaanzisha platform ambazo zitatengeneza infrastructure nzuri ambazo zitaweza kuuza nini? Comedy. Na tukatoka kwenye habari ya kuanza platform, tukaja kuwaza sasa kutengeneza Cheka Plus, ambao Cheka Plus imekuja kuwa, mimi niseme imekuja ku redirect hata ndoto yote ambayo tulikuwa nayo from day one. The struggles and everything and everything. Yani hivi ndio vimekuja kusema this is why you went through all this, because you had to build a bigger picture of this industry.
Kufikia hapa. Yeah.
Kwa hiyo tumefika kwenye hatua ambayo tunaiangalia comedy industry mpaka tunasema okay, kumbe kuna ukubwa zaidi ya huu tunaouona.
And na tuko tayari.
Kama huu tulikuwa tuuoni na upo. And tulikuwa tuoni how big this can be. We were just seeing the comedy platform, comedy show. But later on we have come to see the whole, we have come to picture the whole industry. And tumeona ni kubwa ambayo ni beyond sisi wenyewe. Ni beyond sisi watatu, sijui mimi, Clay, nani, ni beyond that. Kwa hiyo tumekuja kubuild infrastructure ambazo zinahitaji watu zaidi ya wachekeshaji. Yani it's beyond kuwa na wachekeshaji wakachekesha watu. Kwa we are in the phase ambayo, and we are in the phase ambayo nashukuru Mungu sana kwamba tumefika kwenye phase hiyo. We are in the phase ambayo comedy industry imekuwa defined at around 70%. Leo tunaenda Mwanza and we get almost 3,000 people coming together.
Ndio kitu ambacho nachokipenda kuhusu Shajara. Mnanipeleka kwenye safari zenu na hisi nipo ndani. Nimejifunza mengi sana. Na safari yako ilianza na huzuni, lakini imekuja tumemaliza na furaha. Tumemaliza na ndoto. Na kama ni mtu ambaye unasoma Biblia unajua kuhusu Yusuf, Joseph, ambaye ilibidi atengwe na familia yake ili awe kuwa kiongozi mkubwa, umeelewa?
Kutoka mchungaji mpaka tu yeah.
Na akaja tena akawapokea ndugu zake wale wale ambao walikuwa wamefanya hivyo.
Yes.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kusema ukweli, wow, umenipeleka mbali. Kabla sijafunga, kuna swali moja imekuwa imenisumbua kwenye akili yangu. Babako mzazi ukweli yupo?
Yupo.
Mnawasiliana?
Anaishi Mbezi hapo. Hata juzi nimeongea naye, alikuwa anataka kwenda kijijini, nikamwambia nitakuwezesha uende kijijini.
Okay. Hongera sana. Bibi yule alifariki vipi bibi yetu?
Bibi yetu, no, alikuja, bibi yetu alikuja hapa, alikuwa anaishi kwa baba yetu mdogo marehemu, alifariki mapema. I loved him, I loved that man. Alikuja hapa, akaishi hapa, tukawa naye, we became close, we loved her sana.
Mlimsamehe, sorry.
We loved her kwa sababu moja, mimi nilimuita, nilikuwa nasema namuita Farao. Farao pamoja na kuwa alikuwa na roho ngumu, lakini Mungu alisema mwenyewe alimfanya.
Yes.
Kwa through magumu, kuna mtu Mungu anamfanya awe na roho ngumu ili kukuwezesha wewe ukitoka pale useme bila Mungu nilikuwa stoboi.
Ili kuwezesha mpite. Yeah. Kabisa. Thank you so much. Wow, asante sana. Tunamaliza kipindi chetu cha Shajara na Conrad Kennedy Coy na vile historia ya maisha yake mpaka alipofika. My friend, salute. Respect.
It's a blessing.
Yani it's a blessing. Yani unajua unaweza kuwa unachukulia mtu poa, unaweza kuwa labda naangalia Cheka Tu nasema huyu kijana anakuja tu kuchukua pesa tu anaweza kutuchekesha.
Mimi
Kumbe ni passion ambayo imeanza mbali sana.
mbali sana.
Much respect.
Mbali sana.
Ningependa sana kumuona Clay. Clay umemsema sana.
Clay. Clay. Mtu yoyote anayezungumzaga na mimi baada ya hapo waga anatamani kumuona Clay.
Wote nafikiri tunataka kumuona huyo Clay. Clay. Kabisa. Clay tutahesabu. Editor niambie.
Clay ametajwa mara ngapi kwenye post ya Instagram? Nitawaambieni kwenye kipindi Clay ametajwa mara ngapi.
Yeah.
Thank you so much.
Amen.
Asante sana, ubarikiwe sana and keep moving.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Cheka tu kwenye stadium.
Mimi naona stadium.
Ni ahadi umeitoa hapa.
Naiona stadium, na sio stadium ya Tanzania tu.
Yeah.
Naiona stadium ya nchi mbalimbali.
Okay.
By hopefully, kwa neema ya Mungu, by next year tutakuwa na East African tour. This year tumekuwa na country tour ambayo ni ya Tanzania.
Inshallah.
By next year tutakuwa na East African tour. East African tour itafanya Watanzania wawe proud na Watanzania wao.
Inshallah. Na kama vile watu tunasema kwenye Shajara, kila mmoja ana story. Ungekuwa umeniuliza kuhusu Coy, nisingesema na story kama hii. Sijawahi kusikia story kama hii, lakini nasema na mimi nasubiri story yako. Asante sana, hadi Jumapili ijayo. Asante kwa kuangalia Shajara. Naitwa Baby Kabai. Thank you.